Toka London, I went to school in, nilisomea London.
Naam. Aha. So hiyo ni kutoka Kenya, baada ya kutoka Kenya High ukaenda London.
Nilipotoka hapa Kenya High, nikafanya diploma hapa in information systems,
Aha. Mhm.
systems analyst.
Yes.
I did a diploma in systems analyst.
Mhm.
From there nikaenda London. Nilipoenda London nikafanya degree yangu in BSc in computer science.
Naam. Mhm. Mhm.
Alafu nikafanya masters, Master of Science in Business Systems Analysis and Design.
Naam. Mhm. Naam.
Alafu MBA in Sales and Marketing.
Mhm. Mhm. Ukiwa London bado.
Nikiwa London, nikasomea London na nikafanya kazi huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilifanya kazi kwa City, nilienda South Bank University na City University na Heriot-Watt University.
Mhm. Mhm. Hiyo ilikuwa kazi yako ya kwanza ama ulikuwa tayari huku Kenya ushafanya vijikazi kazi vingine? Ile kazi ambayo unasema kwamba aha.
Nilipokuwa nikifanya diploma nilifanya kwa nini, kampani moja ya computer.
Mhm.
It is owned by the Popats.
Yes.
Yeah, Computech.
Mhm. Mhm.
Nilifanya Computech kazi kidogo, nikapata experience.
Mhm. Naam. Aha.
Kwa hivyo nikienda London nilikuwa na experience.
Mhm. Experience ndio.
Lakini nilipofika London sasa ile kazi sisi tulikuwa tukifanya, acha nikuelezee sasa.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Nilipofika London, no, tulikuwa tunatumiwa pesa for maintenance.
Mm. Aha. Yes.
And I thank God my parents could afford kunilipia nyumba na kunipatia pesa ya kufanya nini, ya kutumia kama mtoto kawaida anavyofanya na wazazi.
Naam. Kama mtoto kawaida anavyofanya na wazazi wake. Naam.
Lakini na mimi tulipenda kununua nguo, viatu, nini.
Aha. Mm.
So what?
So pesa uliokuwa ukitumiwa wewe, kazi yako ni ehe,
No, sikiza, mimi nilienda kufanya kazi Wimpy with my friends.
ehe, aha, aha.
Sisi tulienda kufanya kazi Wimpy. Eh? Wacha nikwambie hata choo tumeosha.
Mhm.
Huku nyumbani hatukuwa tukiosha. Lakini when we went to London, we were cleaning toilets, serving people at the counter.
Yes. Mhm.
Siku ya kwanza ile nilipatiwa mop, nikaambiwa, ukipatiwa kazi ya kwanza, mali ya kwanza kutumwa ni chooni.
Mhm.
Ndio waone kama utaweza kazi ama utaweza.
Yaani wanakujaribia hapo, interview yako na test yako ni hapo.
Ni hapo.
Yes.
Sisi tukaenda tuka clean, although nilikuwa naumia kwa roho, lakini
Mhm. Ukiangalia kando ukitema mate unarudi tena.
yes. Nikasafisha na marafiki zangu tukapata kazi.
Mhm.
Tulikuwa tunasoma, alafu tulikuwa tunatoka kazini kama saa 4, saa 5.
Mm. Naam. Mhm.
And then we would go by underground.
Mhm.
Eh? Tukienda na underground, mahali tulikuwa tunatokea, you could go for 5 minutes ndio tufike kwa nyumba yetu.
Naam. Yes.
And the other boys who were also working until that late.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
So every time we were in the same tube with them.
Yes. Mhm.
Tukitoka kwa tube, kwa underground, sasa wao wako nyuma, sisi tuko mbele.
Mhm. Mhm. Mko mbele.
Wanatuchekea, wanaanza, "She works hard for the money." They just follow us all the way.
Wakiwaimba.
Wakituimba. Yeah, but as we knew, if you would see us during the weekend, you would not know that we were students.
Yes. Mm. Kwa hivyo unachomaanisha mheshimiwa ni kwamba kila miongoni mwa kazi ambazo ulizifanya uliwahi kufanya kazi ya kuosha choo.
Yes. Nikaosha choo, nikauza kama vile watu, like Pizza Hut now.
Yes.
I worked at Wimpy, that was Wimpy then.
Mhm.
I worked at Kentucky.
Mhm. Mhm.
Na hata kuuza viatu niliuza,
Mhm.
Dorothy Perkins.
Ndio.
Yeah, nikauza viatu na nguo.
Mhm.
Kutoka hapo sasa nika graduate, nikaenda kufanya nini?
Aha.
Nikamaliza. That time I was doing my degree.
Mhm.
My degree nikamaliza na my masters.
Mhm.
Nilipomaliza masters yangu nikachukuliwa City University mahali nilikuwa nikisoma.
Mm. Mm.
So nikafanya, so I started working there.
Yeah, mheshimiwa, vijana wengi siku hizi wanasema kwamba ni wale ambao wanachagua kazi. Pale nje kuna vijana wanasema, "Ah, kazi hii siwezi kufanya, hii siwezi kufanya." Unaweza mwambia nini kijana kama huyu?
No, life, maisha sio hivyo.
Naam.
Unajua lazima uanze mahali.
Ndio.
Msione ati watu wamefika, unafikiria ati imekuwa tu rahisi.
Mhm.
Watu wamepitia mambo mengi, si ati mimi nilitoka kwa familia maskini.
Yes.
Hapana.
Mhm. Lakini uliosha choo despite the fact kwamba ulitoka kwa familia tajiri.
Yes, nikaosha choo because mimi kama ninataka niko na lifestyle expensive, kwani nitawafinya wazazi wangu na lifestyle yangu?
Mm. Mhm. Yes. Mm.
Si lazima nifanye kazi niweze ku maintain ile lifestyle mimi nataka.
Mhm. Naam.
Kama nataka kununua, nimeambiwa ninunue nguo moja. Kama nataka kununua mbili ama tatu ama viatu, si nitafute, wewe utafute mwenyewe.
Ndio. Utafute ile pesa ingine mwenyewe. Naam.
Kwa hivyo nawaambia vijana, sio vizuri kuchagua kazi.
Mhm. Ndio.
Hata ukiwa hapo tu ile kazi utafanya, unafanya, utasoma nini?
Mhm. Mhm.
Utasoma kitu.
Mhm.
They don't nini, usichague kazi.
Mm.
Anzia pale chini, juu utafika.
Mhm. Okay.
Usidanganywe na watu wanasema mtu anakuwa tajiri kwanza anakuwa tajiri haraka ni wezi.
Mhm. Mm.
And they still utajiri wao ni kama nini?
How do I say? Ni kama balloon. Inaenda,
Unafika mahali alafu unapotea mara moja.
Unafika mahali unapotea mara moja. Afadhali nini, utajiri ule unakuwa kama nini? Kama mawe. You understand? Hata ukitingizika kidogo hivyo, bado unakula, unalala, unaendesha gari mzuri, it's better that kind of wealth.
Naam. Iko hapo.
Lakini hii haraka haraka, vitu za haraka haraka huisha haraka haraka. And there is that habit in this country, Watu kuona lazima nifanye ufisadi nikuwe tajiri haraka.
Yes.
Tumeona wale wengi wamefanya hivi. Wengine unaweza kukutana na wao wamepindukia maskini ya mwisho because umeiba hapo mahali moja.
Yes.
Hautapata nafasi tena ya kuiba.
Ndio.
And if you don't get that opportunity, then you end up being poorer than the way you are.